Mungu akipanga kukuheshimu, hata awe nani atakuheshimu pia, maana Mungu mwenyewe ameshakuheshimu. Hii ndio weke akilini pako siku zote. Zeeka na hili kitu, uwe mkongwe, hili lisitoke kichwani pako. Waambie watoto wako, nilifunzwa na Bienda kwamba malipo ya Mungu sio magari, malipo ya Mungu ni heshima, na Mungu atajua atakachokifanya hivi ili ile heshima itokee. Ishu ya kujiswali nitaheshimiwa vipi sio ya kwako. Mwachie Mungu. Ataangalia nini atakachokitengeneza mpaka na wewe jina lako litatajwa kabla hujafa, na litatajwa kiheshima. Sema amen. Malipo ya pili, kitu cha pili ambacho Mungu analipa wanaomtumikia. Tuko hapa kweli? Masikio ipo? Masikio ipo. Unapojitoa kumtumikia Mungu, Mungu anaangalia nimlipe nini? Nini ambao naweza kumlipa huyu ambao mpagani hatajilinganisha nayo? Sababu kuna vitu vingine Mungu akitupatia na kama wapagani wanavimiliki bado tunalingana na watatusimamia kwa kiburi. Mungu anaangalia kwenye maduka, ni mtafutie kitu gani ambacho hakitapatikana. Kitu cha pili ambacho Mungu analipa, Mungu analipa amani. Shangilia sana. Inawezekana hujaelewa. Shangilia sana amani ingie kwenye maisha yako. Shangilia sana amani ingie kwenye ndoa yako. Unaposhangilia amani ingie kwenye afya yako. Unaposhangilia amani ingie kwenye kazi zako. Unaposhangilia amani ingie kwenye duka lako. Naiona amani inamtafuta mtu mmoja anayemtumikia Bwana. Watu tunamtumikia Bwana, malipo yetu ni amani. Sema amani. Sema napokea amani, napokea amani, napokea amani. Haleluya! Amani. Akose napoongelea amani unaiona ni kitu kidogo. Sasa nipe sikio. Taishia kwa pale leo kwa amani tu. Jumapili nitakuwa na pointi nyingine ya malipo ya kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu anapotaka kukulipa, wakati mwingine tunagombana na Mungu bure. Eti Mungu, kama ni wewe unayemtumikia, nipe boda boda, nipe bajaji Mungu. Hebu angalia, kumbuka zile gari za mbele zilizoua wazee wetu mafikara. Mbona leo hawazijali hata? Kumetokea new model, au sio? Angalia hiyo suti ambayo uliona ni kali, mbona zimetokea zingine mpaka ile umeona sasa imekuwa ya mikoani. Kwa hiyo tusigombane na Mungu kwa sababu ya vitu vinavyoharibika. Acha Mungu atupatie vitu ambavyo havinunuliwi kwa pesa yoyote, kwa shilingi zozote, kwa dola zozote, kwa mahiro hawaipati, na mojawapo ni amani. Sema amani. Sema amani. Sema amani. Hebu nyanyuka kidogo hivi. Simama mahali ulipo. Simama. Simama. Kaa sasa. Unaona kale ka kitu? Ndo amani. Yaani ndani ya amani hamna mambo mengi. Ni kukaa tu kwa salama. Sasa nisikilize. Amani ni kitu gani? Amani ni kitu kidogo. Sema amani. Si umeona kitu kidogo kabisa. Lakini aka ka kitu kadogo ka amani kakikosa ndani ya maisha ya mtu, hata ana manyumba kiasi gani, anajiona ovyo. Nisikilize. Mungu alipopanga maisha, mtumishi wa Mungu, sikiliza. Alipopanga maisha Mungu aliipanga kwa design tatu. Sasa nilipoelewa hii, ndo siku nilisema nitaoa. Sikiliza nilichokielewa ikupa, mpaka nikasema nitaoa. Kuna watu wanasema sitaoa. Sikiliza kijana mwenzangu, mpaka ukisikia inaoa ndio uoe. Haleluya. Kuna wengine wanasema sitaoa kwa sababu maisha gharama. Sasa sikiliza nikwambie, hata hauna mke una gharama tu.
Tena gharama za bachelor ndo nyingi sana kuliko za yule anayekuwa na mke. Mara ukipita hapo naita wakahawa, njoo, sausage, we sambusa, chapati. Unafika nyumbani umeshakula 20,000. Wakati ungelikuwa na mama pale, ungempa na 5,000, anapita pita huko na mnapata ulaji. Nilipoelewa hii nikasema nitaoa. Nilipoelewa kitu cha pili, kuna mwingine anasema natafuta mwanamke hawe mrembo, hawe sijui nani. Acha nikwambie, hamna mrembo duniani. Usiponielewa hii utaelewa ukiwa ubaruku. Hakuna mrembo duniani. Maana ukimuona huyu, ipo siku utamwona mwingine, ipo siku utamwona mwingine, na unachanganyikiwa. Na tena kumbuka, anayechelewa sokoni ndiye anachukua kitu kibaya. Ukitaka ununue kitu kizuri, usikawie sana sokoni. Fika useme nipe hiki na niende. Ukitaka unaangalia hii, mara unaangalia huyu, unaangalia wanene, unaangalia wembamba, unaangalia wafupi, unaangalia weupe, utakuja kuoa kizimu. Chukua yule uliyemwona, ndo mrembo huyo, na mambo kwisha. Hiyo nimeshamaliza hapo, Albert ameshaongea. Imekwisha hiyo. Sema amina. Nikasema nikiangalia mambo ya urembo nitaoa kizimu kesho. Lazima nimwangalie yule ambaye na amani na moyo wangu. Kitu cha tatu nikaangalia, nikasema naangalia mwanamke ambaye hana makosa. Nikasema nikimtafuta ambaye hana makosa hasitampata malaika. Hata mama yangu mzazi hana mapungufu. Kwa hiyo nichukue yule ambaye ana mapungufu nitakayovumilia. Maana hata na mimi nina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia nikasema nikifanya harusi lazima watu wakule. Nikajipa jibu, hata niwe Bill Gates siwezi nikaeneze watu wote ambao wanataka kuingia ukumbini, sitawaeneza. Kwa hiyo nitaingiza wachache watakaonuna, tutakutanana mbinguni kwenye harusi ya mwana kondoo, watakula sana na Yesu ni nani? Haleluya. Sasa nikaelewa kitu kingine, Mungu alipotengeneza maisha ameitengeneza kwa design ngapi? Cha kwanza, Mungu ameweka watu wako haya kabisa juu kimaisha. Unanisikiliza mama mchungaji Joel? Ukisikia hii unapona, hii uiamini. Ukisikia hii unapona. Aliweka watu wenye maisha ya nini? Suitikie Bwana, acha uchawi. Aliweka watu wenye maisha ya nini? Akaleta watu wenye maisha ya kiwango cha katikati. Sawa? Na akaleta watu wenye maisha ya chini kabisa. Okay. Hawa wajua wakitaka safiri wanaenda kwa ndege. Unasikia mtu anaenda tu hapa Mbeya lakini anaenda kwa nini? Haleluya. Sasa Mungu akaangalia hawa nao wa chini wakitaka enda wanaenda kwa ma private car. Lakini Mungu akaona kusaidia pia hawa wa chini. Akaleta shabibi. Akatia hapo kimbinyiko. Na akatia mafuso yanaenda. Haleluya. Ya lazima tu sote tumefika wapi? Mbeya. Hawa juu wakitaka vaa nguo wanaenda Mlimani City. Lakini hawa chini Mungu akatutilia Kariakoo. Na wengine watakutana wanazunguka na nguo 1000 moja hapa. Na unapata moja na kaa mwilini, na Yesu ni nani? Ni Bwana. Haleluya. Hawa juu wakitaka kula matunda wanaenda pale kwenye maduka special. Unasikia wanaingia sijui mahoteli gani ili tu wakale nini? Lakini mimi na Mungu akatusaidia hapa Kariakoo matunda ipo. Unapita unasikia haya matunda bwana chukua hapa. Unakamata chungwa na Yesu ni nani? Lazima wote umekula nini? Ah, hujanielewa. Wote umekula nini? Kuna wengine wakitaka vaa watavaa, unasikia eti hii nguo amenunua sijui milioni ngapi. Hiyo milioni hawataiandika kwenye uso wake. Wewe chukua yako ya buku jelo ukavaa, yamkini tunafunika wote mwili. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Sikia sasa, sikia sasa. Sikia sasa. Usitoke hapo, baki sikia sasa. Wakati hawa wenye maisha ya chini wakiishi maisha ya chini, wanaishi kwa kumlaumu Mungu. Mungu. Sana muona mtu anapita na gari anasema Mungu kwa nini mimi?
Sina gari. Alafu anamwona mwingine anapita na basikeli, anasema bora hata wewe. Wa basikeli na atakapomwona wa bodaboda anambia jamaa, unanilaumu hujaona wa bodaboda. Wa bodaboda anambia wewe kwani hujaona bajaji hapo? Wa bajaji anasema wao hujaona Costa. Kwa hiyo maisha watu ni kutamaniana tu. Sasa siri kubwa ya maisha, ukitaka kuishi vizuri, ni kujifunza Bwana ameniweka kwenye level gani katika haya. Kama Bwana hajakuweka kwenye hali ya juu, ya nini unataka maisha ya juu? Utaiba. Mwizi wewe. Unataka maisha ambayo yako ya kwako. Ndio wengine mnaenda kukopa suti za batu ili tu uonekane. Wengine mnakula madeni ambayo hamtaweza kulipa. Sasa unaanza kimbia na kukwepa watu kwa sababu ulitaka maisha ambayo sio ya kiwango chako. Ishi maisha ambayo Mungu aliona hii inakufaa wewe. Anayenipata seme amina. Kama hujafanikiwa kuishi maisha mjini da, rudi kule Tukuyu nako maisha ipo. Nenda uishi huko na Yesu ni nani? Nenda Mwakaleli na Mungu atakubariki tu. Eti nami nataka niwe da, nataka niwe da, nataka niwe da. Huku da unakufa. Maisha mjini gharama. Kama una vile viwango rudi, mwambie Bwana natamani vile viwango. Atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo ndiye yule Bwana anayempeleka kwa makubwa. Ndio nakutana wadada wengine akitoa simu yake, ana smartphone, nafikiri baba yake ndiyo mwenye Rwanda Air. Unaangalia simu ambayo dada analo, unamuuliza hivi shabibi ni lenu dada? Sasa unamuuliza wewe mtoto wa nani? Unasikia baba yake zamu huku. Sasa wewe mtoto wa zamu ulitosha smartphone wapi kama sio kwa kuiba na kuzinizini tu? Mbona wengine sisi tuko maarufu lakini ona simu yangu na natoseka, simu ya Albert Byenda. Nzuri jamani. Ya lazima wote tunawasiliana. Unaona aibu kuwa na hii? Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize. Wakati unalia Bwana kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kuna watu wengine wanalia maisha unayo. Wakati unasema Mungu sina viatu, mwingine analia Bwana ningelipata miguu, ningelikushukuru. Haleluya. Sasa cha kushangaza ni hiki. Kuna watu unawatamani wa viwango vya juu. Sasa Mungu anaona jinsi tunavyomlaumu. Mungu ulitukosea. Kwa nini uliwapatia wale maisha? Sisi hatuna magari. Bwana wewe umefanya uchaguzi, umefanya upendeleo, umetukosea. Kwa sababu Mungu ana akili baba yangu. Kwa sababu Mungu ni ana akili sana. Akakamata kitu kimoja kidogo sana. Akasema hiki kidogo ndakiweka huku juu, ndakiweka kwenye maisha ya katikati na ndakiweka kwenye maisha ya chini. Na hiki kidogo kikikosekana, hata huyu wa juu atatamani maisha mtu wa chini. Kile kitu kidogo kinaitwa amani. Maana yake kuna mtu atajenga gorofa, wewe unamlaumu Mungu kwa sababu hauna gorofa. Yeye ana gorofa lakini amani hana. Wakati wanalala nyumba ya matope lakini amani unayo. Njoo ametupita akili hapo. Ndio unafika kiwango ambacho tajiri anatamani maisha ya mkosefu, anatamani maisha ya maskini kwa sababu mwili wake umeshajaa maradhi. Akimuona mtu ambaye ni pua anasema bora wewe, mimi mali ninayo lakini nimekatazwa vyakula vya chumvi, sijui sukari, sinywi chai, muziki sisikiagi, nina pressure, nikilala lazima nakosa amani. Lakini ona ulivyo wewe, hauna hela lakini tumbo lako ni ile shairi la Mathayo la njoni nyote mnaolemewa. Wakileta parachichi inaingia, wakileta kitimoto kinaingia, wakileta mambo ya chumvi chumvi inaingia, wakileta mambo ya sukari inaingia, kwa sababu una amani. Nasikia nimwambie mtu mmoja, usimlaumu tena Bwana kwa sababu ya yale madogo. Kuna watu watafunga harusi lakini amani hawana. Mpaka anatamani atoke kwenye ndoa asepe.
Wakati unamuona nakwambia dada, bora wewe, bora wewe, huku tunaungua. Unasema hakika Yesu ni mwema kwa sababu nina amani. Kuna mwingine utatamani maana anaendesha gari, kumbe manunguniko yanajaa sana. Tena matajiri wenye kukosa amani, akiendesha gari ukimuona unakufa na cheko. Unamsikia uko tu, okay, sawa, haya, hey, haya, tupo tu, tutaoneshana huko. Hey. Unamuuliza baba, mbona unajisemesha mwenyewe, kuna nini hapa? Anakwambia problem tu. Lakini unaangalia wewe, ingawaje unaendesha kwa mguu, lakini una amani moyoni na Yesu ni Bwana. Acha niimbe na wewe kidogo. Unajua ile wimbo Mungu wetu wa ajabu. Sawa, sikia sasa. Mungu wetu wa ajabu.
Ajabu.
Mungu wetu wa ajabu.
Oh, ajabu.
Mungu wetu wa ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Ulalie gorofa, nilalie kachini, ya lazima usingizi.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, Ajabu, ajabu.
Mbio mbio. Utumie smartphone, nitumie kidole gumba, cha lazima mawasiliano.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Yes! Uolewe Dar es Salaam, niolewe Mwakaleli, ya lazima ni harusi.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Yeah! Usomeye Ikulu, niishi kwa chini, ya lazima ni amani.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Sema. Uendeshe Range Rover, niendeshe kwa mguu, ya lazima sote tufike.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Yeah! Ukule chipsi yai, nikule ugali na kisamvu, ya lazima tumeshiba.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Uvae suti ya bei kali, nivae katisheti kangu, ya lazima ni wokovu.
Ajabu. Ajabu. Ajabu, ajabu,
Sema Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu.
ajabu. Ajabu.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana kwa makofi.
Ajabu,
Asikutishe mtu kwa sababu anavaa masuti. Ya muhimu ni amani maishani. Ukikosa amani unakosa vyote. Ijapokuwa amani haipatikani China, amani haiko Japan, amani haiko kwa wazungu, asidanganye mtu. Amani inapatikana kwa Bwana mfalme wa amani, anaitwa Yesu Kristo. Na kwa wale waliompokea Kristo Yesu aliwapa neema ya kuipokea amani. Sikiliza nikwambie, usimsumbue tena Mungu kwa mambo madogo. Amani ni kitu kikubwa. Maana hakuna duka wanakouza amani. Mtuambie wapi wanauza amani? Wapi wanauza amani? Unakutana mtu ni boss, lakini anakuambia kila usiku halale nyumbani kwake, maana anaogopa wasije wakammalizie maisha. Hana amani. Jamani, tuone amani kama malipo makubwa ya Mungu. Mungu akupe amani katika jina la Yesu. Mungu akupe amani katika jina la Yesu. Nakwambia ukipewa amani na afya yako itaendelea kuwa na utaendelea kunukia, na kuna watu wataanza kukuona wanakuambia mwaka huu umeng'aa sana, nini kimetokea? Umebadili mafuta? Unawaambia hata cha mafuta sijabadili, lakini na amani moyoni tu, na Yesu ni Bwana. Hebu angalia hii kwa jicho la maandiko. Yesu alipofufuka akiwa anawatokea watu, hakuwa anawaambia pokeeni magari, hakuwa anawaambia pokeeni magorofa, hakuwa anawaambia pokeeni mandoa. Tunaweza kukupokeza ndoa, lakini inakuwa ndoa ya majanga, ndoa ya majungu, ndoa ya mateke kila siku. Lakini Yesu alipofufuka alikuwa anawaambia watu amani ya Bwana iwe nawe. Manake amani inazidi kila kitu. Kuna watu watatuzidi magari na sisi tutawazidi amani. Kuna watu watatuzidi magorofa, lakini Yesu atatupatia amani. Kuna watu watafanyikiwa pesa, lakini sisi Bwana atatupatia amani. Na kuombea, pokea amani ya Bwana leo, pokea amani ya Bwana.
Amani ya Bwana inashinda kila kitu. Na katika ile uinjilisti wa Luka 12, wa Luka 10, Yesu alisema enendeni nyumba wawili wawili, na mtakapofika semeni amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Hawajatupatia injili ya pokea magari. Yesu hakutuambia tuende na injili ya mtabarikiwa, mtajenga, mtafanya. Yale ni madogo, yale ni haki yetu tu kama wana wa Mungu, tutayaishi. Hatutagombana na Mungu kwa sababu ya yale. Sisi ni wana wa mfalme na tutaishi kama watoto wa mfalme. Lakini amani ni kitu cha muhimu sana sana. Kuna watu wanajua na hapa nachokiongea ni ukweli. Ukimuona anavaa vizuri, lakini kila leo mume wake anamkosesha amani. Ukimuona ana kazi, lakini kazini penyewe anasikia kama vile angeliacha, kwa sababu mazingira ya amani hana. Lakini ona we, ndoa za waliookoka, hata tule kande tuna amani. Haleluya. Hata uje na mke wako kwa mguu, wengine watakuja kanisani wakiendesha gari, kumbe humo wanaminyana. Wewe mke wako, wewe nimekwambia wewe subiri tu kanisa ishe. Lakini wewe unakuja na mke wako, hamna hata za gari, munaenda, lakini uko unamwambia Mungu akinijalia pesa mke wangu, kesho utapendeza. Unaenda ukimwambia jipe moyo, tuna amani ya Bwana. Ndoa zilizokosa amani, Bwana wape amani. Nyumba ambazo hazina amani, Bwana wape amani. Huduma ambayo haina amani, pokea amani katika huduma yako. Hakuna baraka kama amani. Hakuna baraka kama amani. Amani ya Mungu ikikaa ni malipo. Na ndiyo maana akasema kwa ile Yohana 17, na amani ninayowapa nyinyi sio kama dunia. Kumbe kuna amani ya dunia na kuna amani ya Mungu. Unajua amani ya dunia ni amani gani? Ndio ile amani unasikia mtu ni afande, alafu wanampatia mabodyguard. Wanamchunga pale. Wanasema tunalinda amani. Lakini malaria itakavyoingia, hamna bodyguard atakayejua. Dengue litakapompata, tunasikia tu afande amefariki. Wanauliza mabodyguard, mlikuwa wapi? Wanasema mkuu, tulilinda ulinzi, lakini kuna nyingine bwana, hatuna amani ya kuilinda. Ilitakiwa Mungu mwenyewe ndiye amlinde huyu. Tulilinda sawa, lakini jinsi corona iliingia bwana, hatukuelewa. Wanasema China ndio ya kwanza kuuchumi duniani, lakini jinsi corona iliwaingilia bwana, hawajaelewa. Lakini Bwana akisema nitakupa amani, hata huko kule kijijini kuna mtu iko China saizi anatamani maisha yako wewe kapuku ambaye huna lolote, kwa sababu wewe una amani. Tusigombane na Mungu kwa sababu ya mambo madogo. Tumshukuru kwa amani aliyotupa. Kuna ndoa zingine wanagombana, ndoa ambazo hazina amani, wanaweza gombana kwa sababu ya pilipili. Unasikia tu pilipili yangu iko wapi? Eti si watoto wametupa wapi? Wewe na ndoa teke, mutaniua humu leo tu na tutauana humu. Unakutana mume fia nini? Tulipata kesi kubwa kanisani, kuna ndoa ilifarakana sababu ya panya. Unafahamu panya? Panya tu. Mume alikuwa sebule yuko nafuata TV, panya ikapita. Akaambia mke wake, unaona hiyo panya? Mke wake akasema, sasa hujaiona. Ilitokea huku ikapita hivi. Mume akasema hapana, hiyo panya haijatokea huku. Imetokea kwa huku alafu ikapita hivi. Mke wake akasema, mume wangu, mimi ndo nakuelezea, hiyo panya ilitokea huku ikapita hivi. Mume akasema, mimi niko mtu mzima, nimesoma. Masomo ikaanza sogea, elimu ikaanza sogea, niko mtu mzima nimesoma, hiyo panya imetoka huku imeingia. Mke wake akasema, ndio maana wa kwenu hamnaga akili, nimekwambia hii panya ime. Akasema nani hana akili? Ndio kumuinukia na mateke mpaka akamwambia funga vikoba vyako nenda. Sasa dada anapofukuzwa wanatuita wachungaji, njoo hapa msaidie ndoa. Tunafika tunaikalisha mume na mke, tunaambia nyinyi mna ndoa ya Kikristo, tatizo ni nini? Bwana anaanza, wachungaji, mimi ni mtu mzima, nimesoma, nimesomea, nina PhD. Kwa hiyo nimeona panya na macho haya mchungaji mawili, imetoka huku imepita huku. Napomwambia mke wangu hanielewi. Mke anasema mchungaji, hilo sitakubali, hiyo panya haijatokea huko, imetoka. Wakaendelea kugombana mbele zetu, tukamwambia tatizo sio panya, tatizo hamna nini. Pokea amani katika jina la Yesu. Shangilia Bwana akupe amani. Nasema shangilia Bwana akupe amani. Nasema shangilia Bwana akupe amani. Amani ni jambo la msingi. Ikikosa kwenye ndoa hamna kitu. Ikikosa kwenye maisha, hata mtu akiwa tajiri kiasi gani anakosa raha. Hata mtu awe amesoma, kama hana amani, hata awe nani ndani ya nchi, kama hana amani. Na atawaambia nanyi mniombeeni nipate nini? Acha nimalize na mfano huu. Bwana mmoja alikuwa tasa. Yeye na mke wake walikaa miaka hawajafanikiwa mtoto. Na tatizo ya pili, walikuwa na maisha magumu sana. Kwanza wa maskini, alafu hawajafanikiwa mtoto. Alafu siku moja mke wake akaenda huko msituni kutafuta kuni ili apike chakula. Wakati anahangaika kutafuta kuni, akaona mbele yake kuna vikapo vitatu. Vikapo vingapi? Aliposogea kuvitizama, akaangalia moja kulikuwa na mtoto. Alafu kingine kulikuwa na pesa sana. Alafu cha tatu kulikuwa na kibarua anaandika amani. Akachanganyikiwa. Akafanya kama taratibu wa mke mwema, akarudi kumuona mume wake. Kwa sababu mke mwema anamsikiliza mume wake kuliko kila kitu. Akamwambia mume wangu, njoo uone ninachokiona. Mume wake akaja haraka. Eneo ya kwanza ambako jicho la mume lilifikia ni kile kikapo kenye hela. Sasa alipotizama tu humo, kauli ya kwanza aliambia mke wake, mke wangu, leo ungeliniambia nini? Akamwambia nimekufanya, aseme leo ungelijifasiriaje kwangu? Mkaambia nimekosea wapi? Eti hii muda wote unakuja kuniita, mtu mwingine angelipita hapa anachukua hii kapo ya hela, ungeniambia nini leo? Akarukia kapo la hela. Mama kwa sababu alikuwa hajafanyikiwa mtoto, akarukia kapo la mwana, akashika. Sauti katoka juu ikawaambia, kamateni hiki mmoja, ondokeni hapo. Wakaambiana tunabeba nini? Mume akasema tunabeba hela. Mke akasema baba, sina mtoto, tunabeba mtoto. Wanakangania hapo. Sauti kaja kasema, nasema chukueni kimoja, ondoke. Baba anasema, nasema kama mume wa nyumba, nasema tunaenda na hela. Mama anasema hapana, mke wangu lazima unisikie, dharau zimepita, hatujapata mtoto, tumechekelewa, wametuchota vidole, sasa ni muda wetu wa kufarijika. Sauti kaja kawaambia, msipochukua kimoja mnapoteza muda bure, sasa nitawaondokesha hapo na hamtabeba chochote. Mume akasema, nani kichwa cha familia? Mke wake akamwambia ni wewe. Akasema kama ni mimi ndio kichwa cha familia, weka kapo la mwana chini. Akaweka kapo chini. Akaambia mume wangu, kama naona jua target haikuwa yako, hii ilikuwa dili yangu. Kama unajua sio wewe mwenye dili, weka kapo la hela chini. Mume naye akaweka kapo la hela chini. Akamwambia mke wake, usifikiri naweka kapo la hela ndo tunachukua mwana. Mke naye akasema usifikiri naweka mwana chini ndo tunachukua hela. Sasa akasema na hela hatuchukui na mwana hatuchukui, tunachukua amani. Haleluya. Walipoenda na amani nyumbani kwao, mambo ya kugombana ikaisha kwa sababu amani imeingia. Haleluya. Kanisa likiwa na amani, hautasikia vita ndani ya baraza. Hautasikia wazee wanagombana. Familia yenye kuwa na amani, hautasikia wanagombana, wanaishi kwa amani. Amani ilipofika, mambo ya kuchambana, matusi makali yakapotea. Akitokea mume anamwambia sheri vipi, anasema safi mume wangu, wakakaa kwa amani. Sasa huko ambako mtoto alibaki, akaambia hela, nimekosa amani na sitabaki eneo ambako hakuna, naenda kutafuta nini?
Akaingia kwenye jumba fulani, akakutana wanagombana, akasema amani haijaingia humu. Akaingia kwenye ndoa nyingine, wanakorofishana, akasema humu hamna amani. Akafika kwenye ndoa fulani, akasikia wanatulia pale, wako wanaimba, dunia litapita, wenyezi wetu mbinguni, safari yetu imepambwa moto, aliyeianzisha ni Yesu yeye mwenyewe. Hivyo tunasema hatutaogopa, acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata.
Tutaendelea kumfuata Yesu.
Aliposikia vile akasema amani iko hapa. Mtoto akaingia. Usiku ule mama akapokea mimba, akaambia mume wake, nasikia nina ujauzito. Kadri mimba iliendelea kusogea, amani katawala mpaka majirani, hakuna kuminyana. Majirani wakiamka, amani ipo. Hela zilizobaki peke yazo kule zikasema, nimekosa amani, nitaenda nitafute amani. Zilipoingia ndani ya nyumba fulani, hapo hapo baba akaenda honga malaya, hela zikasema amani haiko humo. Zikaenda nyumba nyingine. Ukisikia mfano utaelewa ninafundisha kitu gani. Ikiingia nyumba nyingine, zilipoingia tu watoto wakaanza zipiga mkono wa jasho, hela ikasema amani haimo. Ikaenda kwenye nyumba lingine, ikakutana bibi na bwana, wanakaa hapo mume na mke wake, wanatulia, wako wanaimba kila siku kila saa, umwaminifu Bwana. Unajua kwenye nyumba ya amani hata hamna chakula, hamtakosa cha kuambiana. Kwenye nyumba ya amani hata mtu hajafanikiwa hela, mume anamtia mke wake moyo, anaambia jipe moyo mke wangu, Mungu anatuandalia mema. Na mke wake anaambia bwana, sina haki, sina haraka mume wangu, nenda pole pole tu, amani inatosha, unanichunga vizuri, haujanipiga kofi, haujanipiga ngumi, haujanipiga teke mume wangu, hata kama hujaninunulia kitenge, amani unayonipa inatosha. Hela ziliposikia zikaingia mle, mama akajifungua. Alipojifungua jirani akaja akasema, nimesikia umejifungua, nina hii laki hapa, mchukue. Manake nini? Kwa sababu amani iliingia, yule mtoto aliyekuwa na muhitaji naye akaja akaingia, na zile pesa alikuwa anagombania zikaja zikaingia. Maana yake ni nini? Cha kuomba kwenye familia zetu sio Bwana tupe magorofa, hapana. Bwana kupatia amani, uwe na amani na wazee wa kanisa, uwe na amani na watumishi wenzako, uwe na amani na kanisa lako. Amani ikiingia, hela itaingia, magorofa itaingia, ndoa itakuja, harusi itakuja. Cha msingi ni amani. Nataka usimame waambie watu watatu, sitaomba tena hela, nitaomba amani sasa. Mwambie sitagombana tena na mambo ya hiki na kile, nitamwambia Bwana anipe amani. Amani. Oh Yesu wa neema. Amani. Amani. Jehova tupatie amani. Tukiwa na amani inatosha. Kanisa la Bwana tusimame. Tumwambie Mungu tupe malipo, na malipo makubwa, sio magari. Pasta wangu Joel, malipo ya Mungu sio masuti na viatu. Malipo ya Mungu ni amani. Hata kama hatuna jumba za ajabu, amani unayo inatosha mtumishi. Kuna wengine amani hawana. Kuna wengine wanasema bora wewe nimesikia umesafiri India, kumbe alienda kuonana na daktari. Wengine wanawatamani kwa sababu wanasafiri, kumbe wanaenda kuona madaktari.
Huku na baki unasema bora wewe umeenda Ulaya jamaa, nimesikia umeenda Ulaya, kumbe alienda ona daktari, afya yake sio bora. Lakini wewe uko na afya njema, ndio maana hauende Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Amani inatosha. Mimi hata kama ukininyima vya kwako, ukinipa amani. Hata maandiko yakasema, ina maana gani kula nyama bila amani? Bora mboga za majani zenye kuwa na amani kuliko mkate wa Farao. Na kuna miujiza mkate ya Farao, kuna harusi mkate wa Farao, kuna magari mkate wa Farao. Mtu anakupatia kitu na anakusimanga, anakuambia wewe huko ulikokuwa kule kwenu Mbeya, wewe ungelitosha hii wapi Mafinga, wewe kaa hapa, wewe nimekusaidia, umetoka kule Tanga na machai yako ya kechu, alafu nimekulisha hapa mpaka mwenyewe unasema hata kama umenipa lakini umeninyima raha. Bora ungelibaki na vya kwako lakini uniachie nini? Amani. Sasa amani haipatikani Dubai. Ndio maana hata tajiri anahitaji amani. Ndio maana hata waziri gani, hata rais gani ana haja ya amani. Hata bosi gani ana haja ya amani. Hata mimi na wewe tuna haja ya amani. Wale wenye kujipiga, wenye kujiona wababe eti wao wana nguvu, kwa hela yenu mwende mkalete amani sasa. Kwa sababu mnajiamini sana. Wale wenye kujiamini tuna hela, mtuletee amani. Tuleteeni amani. Itatoka wapi? Hiyo ni malipo ambayo Mungu peke yake anayo kwa mikono yake. Utaweka mikono yako juu. Nasikia leo tumwambie Bwana tupatie amani. Kama unajua familia yako haina amani, bora hata ukae kwenye magoti, mwambie Bwana kumbe tumekosa kitu kikubwa. Ukijua kwa jirani zako hamna amani nao, waambie Bwana tuonee huruma. Nataka tuimbe ule wimbo wa sasa nimeamua kuja kwako. Tumwambie Bwana usiyeshindwa ni wewe Bwana. Unaweza tupatie amani ni wewe Bwana. Haina maana kumiliki magari wakati amani hamna. Amani ya kweli ni wokovu. Amani ya kweli ni Yesu Kristo. Tukiwa na Yesu tunayo amani. Tusigombane kwa sababu ya vitu vya kuharibika. Mungu akikupa amani, hata kama hajakupa gari, amekupa kitu kikubwa sana maishani mwako, na unatakiwa kumshukuru kwa ajili ya hilo. Nataka uweke mikono yako juu, alafu ufumbe macho yako. Najua wengine wamesema, mchungaji, unachokiongea ni kweli kabisa. Nyumba ninalo, magari ninazo, hela ninayo, mke ninaye, watoto ninao, lakini amani nimekosa. Nimekosa, niende wapi nipate amani? Anayepana amani ni Mungu. Akupae amani ni Mungu. Ndio maana sikia leo nisikia kumwambia Bwana nilipe amani.
Nataka kwa wimbo huu tusogeze mioyo mbele za Bwana. Alafu kila mmoja chukua shida yako na kumpatia Mungu asiyeshindwa.
Kama tuimbe pamoja.
Imba pamoja nami. Sasa nimeamua leo,
Kuja kwako,
nimekuja na shida zangu.
mbele zako,
Sasa nimeamua leo,
kuja kwako,
nimekuja na mizigo yangu.
mbele
Kama hii somo linakuhusu, utafumba macho yako na sogea mbele za Bwana.
Ila sasa nimeamua leo,
Fumba kabisa, umwangalie Mungu peke yake.
kuja kwako,
nimekuja na tabu zangu.
Mwambie
mbele zako,
Inasema usiyeshindwa we
weka mikono juu, mwambie usiyeshindwa. Twende.
usiyeshindwa,
Baba,
usiyeshindwa, ni wewe Bwana.
sema niwe, sema awezaye yote ni
Imba katika roho.
Awezaye yote,
Imba kwa imani.
Baba.
awezaye yote, ni wewe Bwana.
Mwambie niwe
Imba wimbo huu kwa imani, tena uimbe kwa hisia.
Yesu. Yeah.
Haleluya. Ona maisha yangu Yesu we, ona mapito yangu Baba, ona ninavyoishi, Tu. Macho yangu machozi kila siku, usiku sisinzii, mawazo tu, najiswali kwa nini mimi sipati jibu.
Aha.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa ni wewe Bwana. Inasema usiyeshindwa wewe
Sema, imba kwa imani, twende.
Usiyeshindwa,
Baba,
Sogelea uwepo wa Bwana.
usiyeshindwa, ni wewe.
Sivute kwenye uwepo. Imba wimbo hii, wakati unaimba wimbo hii tegemea kuona amani.
sema awezaye yote ni nani?
Sema aweza yote. Fungua kinywa chako, kiri.
Awezaye yote, awezaye yote, ni wewe.
Unapokiri maneno haya kuna kitu kinafanyika. Unapotamka haya kuna kitu kinafanyika. Kuna uwepo Bwana anauachilia. Ah, Yesu.
Mungu kwa macho ya huruma kunitazama,
Sogeza uwepo wako. Jisogeze kwenye uwepo wa Bwana.
hitaji zangu zinafanya moyo unaumia kwa ndani, hata nikimweleza mwanadamu hata nijali.
Unaumia kwa ndani. Hata nikimweleza hawezi nisaidia.
Kumbuka kazi niliyokufanyia.
Kumbuka kazi niliyokufanyia Bwana, unilipe, unilipe.
Haleluya.
Bwana akulipe kazi uliyomfanyia, akulipe amani. Ah, Yesu wa neema. Akalipe amani. Jisogeze kwenye uwepo tu. Kuna wengine watasikia machozi yanaanza kufuya.
Wapi umeandika matendo na kusifungua kitabu, usome jina langu na kazi nilizofanya.
Na
Kumbuka sadaka zangu, kumbuka mafungo yangu, kumbuka kujitoa kwa kazi yako Baba. Usiyeshindwa, usiyeshindwa ni wewe Bwana.
oh. Kama unajua una amani kwenye uwepo ule, sogelea tu hapa, sogea hapa.
Inasema usiyeshindwa wewe
Fanya hatua moja madhabahuni haraka. Ukiimba wimbo unasogea. Sogea kwa ukiimba. Kama unahitaji maombi ya amani, ndoa yako haina amani, kazi zako hazina amani, kipaji chako hakina amani, maisha yako haina amani, usiganganie kiti.
Baba, sema awezaye yote ni nani?
Mungu ameleta hili neno kwa makusudi. Mungu ameleta hili neno kwa makusudi. Mwambie aweza yote ni wewe Bwana. Hebu fungua kinywa chako tuimbe.
Ninaimba baba wa yatima ni nani we?
Kama wewe ni yatima, kama wewe ni yatima, sema vile.
Baba wa yatima, Baba wa yatima,
Baba oh,
Nataka niombe na wewe unayenifuatilia.
sema aponyaye vyote ni nani?
Imba pamoja nasi tenzi. Sema hapana. Aponyaye vyote ni Bwana. Wewe unaumwa, unagonjwa, ndio muda wa kuombewa saizi.
Aponyaye vyote.
Mwambie Bwana niponye, aponyaye ni wewe. Ungana nasi kwenye ibada ya upako.
Inasema wa kuabudiwa ni nani?
Weka mikono yako juu, mwambie wa kuabudiwa ni wewe. Hata kama mambo hayajakaa sawa, mwabudu Bwana. Hata kama umefukuzwa, mwabudu Bwana. Mwambie wa kuabudiwa ni wewe. Na ungana na mahali ulipo, Bwana akupe amani.
Hapanaye cheti ni nani?
Wewe unahitaji cheti, sema hapana cheti,
Baba yo.
hapana cheti, ni wewe Bwana.
Inasema hapanaye kazi we,
Wanaotafuta makazi, mwambie Bwana
nipe sasa Baba,
nipe kazi sasa. Sogelea madhabahu tuombe, sogea. Sia kuona naimba katika roho.
sema mume wa wajane,
Walio wajane mko wapi? Imba rohoni, twende. Mume wa wajane, mume wa wajane ni wewe Bwana.
omufuta machozi ni nani?
Mwambie mfuta machozi, afute machozi yako.
Ufuta machozi,
Futa sasa Baba.
ufuta machozi, ni Bwana.
Sema mupana majibu ni nani we?
Pana majibu, pana nasubiri kwa.
Nasubiri kwako.
Inua sauti yako sasa, anza mlilia Bwana, usifuatane na yule jirani yako. Anza omba kwa sauti kubwa, mahali ulipo na unanifuatilia kote kule unaponisikiliza saa hizi, fungua kinywa chako sasa, anza mwambia Bwana, nipe amani.
Ni wewe tu peke yako
Mwambie nimekosa amani, hela ninayo lakini sina amani, ndoa ninayo amani hamna, kazi ninayo amani hamna.
ona matumaini yangu yote katika jina la Yesu Kristo.
Bwana nipe amani. Amani ni kitu kikubwa ambao ni malipo ya wale wanaokutumikia. Sijakusikia unaomba, sijakusikia unaomba. Mwambie Bwana, achilia amani kwangu, achilia amani kwangu, usininyime amani Baba. Nimekosa amani, kila ninakopitwa nimesemwa vibaya,